Umri Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Kifo kimeshindwa, Yesu Mwokozi, mbingu zimevunjwa, Bwana wangu. Kifo kimeshindwa, Yesu Mwokozi, mbingu zimevunjwa, Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai.
Niliketishwa kona ile ya kanisa kule,
I sat on that corner where we had the first church that was L-shaped.
kanisa ile la kwanza la Eli lile. Mhubiri akaniambia magonjwa haya si uchawi.
Then I was told this disease is not because you're cursed.
Kule kwenu unatoka una amani na baba na mama.
Where you come from, do you have peace with your father and mother?
Maana Biblia inasema watoto heshimu baba na mama, na utii upate heri ukae duniani, upate heri ukae siku nyingi.
And the Bible says you should respect your father and mother and respect and honor them so that you stay long on earth.
Mimi naona nimerogwa na wachawi, hata baba ameenda kwa ramli, ametabiriwa mchawi ni nani.
I see I've been bewitched with witches, and my father has gone to the sorcerers, and we have seen who the sorcerer is.
Nimejaa uchungu na huyo mzee wa mtaani,
I had so much bitterness
kanawaza nishike panga nikate shingo yake.
and thought of taking a sword and cut off his head.
Lakini nilipokuja hapa nikaambiwa hata si mchawi, uchawi wa mtu ni dhambi zake.
But when I came here, I was told, your sorcerer is your sin.
Je, mwana una amani na babako na mama?
So do you have peace with your father and mother?
Kule unatoka kule choni kule, babako na mamako una amani yako nao?
Where you come from in Chonyi, do you have peace with your father and mother?
Maana heri ya mwanadamu chini ya jua ni heshima kwa baba na mama.
So blessed under the sun, it's honor to the father and mother.
Yaweza kuwa baba mlezi, mama mlezi,
It can be your caretaker.
pengine baba waliaga umchanga, uliyemuona ni mjomba anakulea, au ni ndugu yako mkubwa anakulea, au ni shangazi anakulea, au baba ameoa mwingine, mama huyo anakulea, lakini ujae uchungu na mama huyo, duniani hapa utakuwa na heri.
Maybe your father passed on. The one whom you saw is your uncle, or your elder brother, or your aunt taking care of you, or there is a stepmom, and you have bitterness. You will not be blessed on earth.
Utatafuta amani utaiona.
You will not get the peace.
Maana huyo anakuonya vile mama angekuonya,
Because they see you just like your mother saw you.
anakukemea vile mama angekukemea.
Will rebuke you just like your mother will do it.
Umechelewa nje, atakwambia kwa nini umechelewa shule, kama vile mamako angekuchelewa, angekuuliza.
You'll be let and they will ask you just like your mother.
Wasema mama wa kambo hanipendi.
You say that your stepmom doesn't love you.
Kwani hata mama yako angefurahia umechelewa shule na kuja usiku?
Do you think that your mom could be happy with you staying out?
Waweza kusoma kweli, hata upate degree, hata uende kazini, lakini kwa sababu huku ana heshima na mzazi aliyekulea, hata moyoni uliapa, nikipata kazi hata onja shilingi yangu.
You can be educated and get a degree and go to work. But because you don't have honor to your parents, and they will not ever see a shilling of yours,
Utakuja pata kazi, hata wewe mwenyewe hujui pesa zinaenda wapi,
you will not know where your money goes to
maana ulikataa mzazi.
because you refused your parents.
Na chini ya jua hapa mzazi ndiye Mungu wa pili, yeye ndiye mfalme, alipewa haki aheshimiwe, asitukanwe.
And under the sun, our parent is the second God. He is the king. They were given the just to be respected.
asitukanwe hata kama ana manyonge.
and not to be abused. No matter how weak they are.
Baba ni baba, mama ni mama.
The father is a father. The mother is the mother.
Ukiingia uchungu na yeye, Mungu mwenyewe ndiye atakuwa na vita na wewe, maana umevunjia heshima mtu wa Mungu.
When bitterness gets to you, God will fight against you because you have dishonored a person of God.
Alipewa haki aheshimiwe, asitukanwe, asiwaziwe mabaya.
They were given the just to be respected and not be insulted and not have evil thoughts.
Ndio mimi nikapigwa vita na Mungu mwenyewe,
That's why God fought against me.
kifua kikaharibika hiki na TB
I had TB with me,
na asma ikaja nayo,
and asthma was with me, and the vexation of the spirit.
uchungu wa rohoni. Kilichoniokoa mimi ni ufunuo huu aliopewa missionary huu baba.
What saved me is the revelation from missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Kaketishwa pale, nikaulizwa, kijana,
I was sat down and told, young man,
nimetoka kwetu na uchungu mwingi,
I had so much bitterness.
naona babu ndiye mchawi, watu ni wachawi.
I saw that my grandma is the witch, that people are witch.
Sasa naja niombewe wachawi wafe wote.
It's for me to be prayed for, for the witches to die.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake,
Your witch is your sin.
ndio zilimweka Yesu msalabani,
That's what crucified Jesus and made him shed sin.
zikamfanya amwage damu. Ndio Yesu ukimwamini yeye na ukubali kweli mimi ni mwenye dhambi,
And if you believe in Jesus and you accept that you're a sinner, he will cleanse all the sin, all sin.
anasafisha dhambi yote, dhambi zote, dhambi yote, dhambi yote kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 15:4.
Read for us Matthew 15.
Shida yako si kurogwa, mwamini Bwana Yesu mchana wa leo.
Believe in Jesus this afternoon.
Wasema mimi sijui nilirogwa na nani.
You say, now I don't know who bewitched me.
Kila kazi nipatayo nafutwa. Watu wananionea.
People are not getting, I'm getting sacked.
Kila kazi nafutwa. Kila kazi nikiandikwa watu wananifanyia fitina.
When I'm employed, people do discord for me.
Si hivyo.
That's not how it is.
Usiwe na uchungu na watu.
Don't have bitterness against people.
Usiwe na vita na watu.
Don't have fights against people.
Kimsuambuacho mtu ni dhambi zake mwenyewe.
What disturbs one is your own sin.
Lakini ikiwa Yesu alikuja hata akawekwa msalabani ili aichukue dhambi ya mwanadamu.
But if Jesus came and was nailed on the cross so that he takes away the sin of the man, hallelujah.
Haleluya. Kwa nini ukae na hukumu ya dhambi?
Why should you stay in the condemnation of sin?
Kwa sababu hujamwamini yeye.
Because you've not believed in him.
Lakini ukimwamini yeye, anafuta dhambi yako.
But once you believe in him, he will cleanse all your sins.